Jumatano tulivu kabisa, ikiwa ni siku ya Krismasi tarehe 25 mwezi wa 12 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, ikipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba versus Lipuli watateseka. Na habari nyingine nasema Yanga Sports Club yanasa matopeni Sokoine. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ni baada ya kutoka suluhu na Mbeya City. Na habari nyingine nasema Tanzania yajiapiza kwa Malawi Copa Dar es Salaam. Gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga hoi Mbeya, wababe Simba Lipuli leo. Kipimo, mechi hii itakuwa ya kwanza tangu kocha alipokabidhiwa mikoba. Na habari nyingine nasema Mourinho aiponda VAR, Shelisheli yaitambia Malawi. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inasema Yanga Mbeya City hakuna mbabe. Mkwasa asema mazingira ya uwanja yametuangusha. Na habari nyingine nasema Nandi kusherehekea Krismasi na wakazi wa Moshi leo. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Simba hawataki utani, waipania Lipuli leo Uhuru. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Yanga ya kwama kwa Mbeya City, benchi la ufundi Simba kujipima kwa Lipuli leo. Na habari nyingine nasema Show asema Dige ametuokoa mara nyingi. Na habari nyingine nasema Tanzania haikamatiki Copa Dar es Salaam. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ni gazeti la Habari Leo. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema kocha Mbeya City ataja mbinu iliyoibana Yanga. Kagera Nonga vitani ligi kuu. Na katika gazeti hili kuna msimamo wa ligi kuu Tanzania bara hapa, Simba akiwa anaongoza akiwa na pointi zake 25 na Singida United akiwa anashika mkia akiwa na pointi 7. Dar es Salaam Young Africans wenyewe kwa nafasi ya 9 wakiwa na pointi zao 18. Basi kuweza kuona msimamo wote huu vizuri, nunua gazeti lako hili la Mwananchi. Pia katika chaneli hii msimamo huo upo. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema tope la tibu utamu Yanga versus Mbeya City. Na habari nyingine nasema Simba moto kuikabili Lipuli mara leo. Profesa J ampandisha Maua Sama. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Mkwasa lalamika Yanga ikikamatwa. Ni katika mechi ya ligi kuu bara dhidi ya Mbeya City iliyomalizika kwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba yapania kuendeleza dozi, Guardiola ajitosa kumwania Guaita. Gazeti la Nipashe. Na gazeti jingine, gazeti Dimba, katika ukurasa wake wa mwisho nasema msiri wake, kumbe Pogba kitambo alijua Lukaku anaondoka Man United. Na habari nyingine nasema VAR ya mtoa povu Mourinho. Na gazeti Champion Jumatano yenyewe linapambwa na habari kubwa inasema usajili mpya, striker mpya afuzu vipimo Yanga, apewa mkataba wa miaka 2, winga wa Msumbiji akwama. Ajibu habari nyingine bwana, aweka rekodi Simba Yanga. Habari nyingine nasema Nkana FC yafichua alipokuwa kesi, mvua ya kuhamisha Yanga Mbeya City, ushirikina watajwa, Molinga watolea kauli la kibabe Simba. Na habari nyingine nasema Sheva arejea Simba atoa kauli ya kibabe. Na katika upande wa burudani ilipo gazeti Risasi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Gigi alaaniwa na mama yake, mama asema nikifa sinizike. Siri ya Jokate Makonda kung'ara yafichuka. Hilo ni gazeti la Risasi likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano, siku ya Krismasi tarehe 25 mwezi wa 12 2019. Basi kabla kuondoka, basi tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Na katuni ya kwanza hapa katika gazeti la Dimba ikiwa ni katuni ya kijiwe chetu. Jamaa anasema heri ya Krismasi kwa wenye pesa na heri ya Jumatano njema kwa wengine. Haya bwana, ndio mambo jinsi yalivyo. Katuni nyingine, katuni ya mzee baba hapa amekutana na jamaa, jamaa anamwambia mzee, siku zinakwenda kweli kweli. Mzee baba anasema kivipi? Jamaa anamwambiaje? Si unaona Krismasi ndio imetupita hivyo? Mzee baba anamwambia acha utani. Mzee baba anaendelea anasema imepita hapa tuliposimama au? Jamaa anamwambia wewe sio mzima. Haya, katuni nyingine ni katuni ya Wakudata bwana amempeleka mke wake shambani. Yule mke wake anamwambiaje? Hujui leo ni sikukuu au? Wakudata anajibu anasema, najua. Sasa mbona umeleta shamba? Wakudata anamuuliza, kwani katiba inakataza? Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Krismasi tarehe 25 mwezi wa 12 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Christmas njema.